Kwa yeyote anayetafuta riziki au anayetafuta riziki, jambo la kwanza afahamu ya kwamba riziki iko katika mikono ya Allah, na yule ambaye hafahamu nukta hii atapata matatizo na atakuwa ni mwenye kufanya makosa katika maisha yake pindi anapotafuta riziki. Lakini nukta hii mtu akifahamu ataepukana na shari nyingi, atakuwa hadanganywi na wapiga ramli na wenye kufanya sihri na uchawi na wenye kuroga. Wakiwaambia njoo nitakupatia sababu ya kuongeza riziki yako, amwambia we ni mwongo, mimi najua mwenye kutoa riziki ni Allah na hajamwakilisha mwingine. Anayefahamu nukta hii kwamba riziki iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu ataepukana na tabia uhasidi, kwa sababu akiona mwenzake amepewa atajua kwamba aliyempatia ni nani? Ni Allah, na aliyeninyima ni nani? Ni Allah. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye yatafuta riziki ajue kwamba asubuhi akirauka ya Fattah ya Razzaq, ajue ya kwamba riziki iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu, na mwenye kufungulia watu milango ni Mwenyezi Mungu, na siku hiyo ukikosa, aliyekujalia usipate ni Mwenyezi Mungu. Allah Jalla Jalalu asema katika kitabu chake, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Allah hafungulii waja wake milango ya khairi, hawi ni mwenye kufungulia watu akatokezea mwingine aweze kuifunga mlango huo. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, hakuna aweza kuizuia na kuifunga mlango huo. Wama yumsik, na yale ambayo Mwenyezi Mungu amebana na amefunga, fala mursila lahu min ba'di, hakuna kando na Allah ambaye awezaye kufungua mlango huo. Hili jambo lazima ulale nao na uamke nao, na ujue ya kwamba Allah peke yake ndo amechukua jukumu la kuruzuku, na juu yake Mwenyezi Mungu kwa rahma zake, Mwenyezi Mungu kwa rahma zake hajamwakilisha yeyote mwingine awe ndo mwenye kutoa riziki. Amejalia kwamba riziki hatamshirikisha yeyote mwingine, riziki itakuwa ni kwake peke yake. Tofauti na sifa za Mwenyezi Mungu kama Ar-Rahman, mwenye kutoa rahma, mwingi wa rahma. Mwenyezi Mungu amejalia pia kunayo viumbe wamepewa sifa hizo ya kutoa, kuwa na rahma, kama vile mama anavyokuwa na huruma kwa watoto wake. Lakini hii sifa ya riziki na kutoa riziki, Mwenyezi Mungu amejalia ni yake peke yake, na hakuna mwingine amewakilishwa na hakuna mwingine amepewa ruhusa ya kusimamia jukumu hili la kutoa riziki. Na yeyote ambaye adai ya kwamba yeye aweza kusaidia katika jambo hili na amewakilishwa na Mwenyezi Mungu na amepewa ufunguo wa hazina Mwenyezi Mungu, basi ni muongo. Hili jambo tukilifahamu, tutaepukana na mitego tunayowekewa na watu wenye kufanya ushirikina. Anapokushawishi, njoo nitakutengenezea dawa, njoo nitakupa siri ya kukaa katika mjini, njoo nitakufanyia hivi na vile, mwambie niwe ni muongo, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, Mwenyezi Mungu hafungulii milango ya rahma zake kwa waja wake akamruhusu mwingine aweze kuifunga, haiwezekani. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'di, na akifunga mlango huo riziki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamwakilisha yeyote na kumruhusu yeyote na kumwezesha yeyote kando na yeye baada yake aweze kufungua mlango huo. Nasaha kwa waumini wanaotafuta riziki ni kwamba wajue riziki ni utendakazi wa Mwenyezi Mungu peke yake. Ndiyo maana katika sifa za Mwenyezi Mungu ni Ar-Razzaq. Ar-Razzaq. Na Mwenyezi Mungu Anapotoa riziki basi ujue ya kwamba habagui, na Mwenyezi Mungu anapotoa riziki humpatia asiyemwamini na anayemwamini. Mwenyezi Mungu humpatia hii dunia anayempenda na asiyempenda, na anayepewa riziki si ishara kwamba yuwapendwa, na aliyenyimwa ama aliyecheleweshewa si ishara kwamba yuwachukiwa. Mipango au mizani ya mtu kupewa riziki haimaanishi kwamba ana hadhi na cheo mbele ya Allah, kwa sababu dunia hii ingekuwa ina hadhi na cheo mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, ma saqa Allahu kafiran sharbata ma, Mwenyezi Mungu hangempatia anayemkufuru hata maji, Mwenyezi Mungu hangempatia. Lakini dunia hii haina thamani kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana ampatia anayempenda na asiyempenda. Hii ni utendakazi wa Mwenyezi Mungu, na jambo hili pia tukilifahamu tutaepukana na tabia uhasidi. Anayepata hatumhusudu, kwa sababu ukiwa na tabia kuhusudu utakuwa umesahau kwamba hii ni utendakazi wa Mungu.